Hapa kwenye mechi kadhaa nyuma alikuwa tunavikosa. Yaani alikuwa akishafika maeneo yale bu analibutua, tunaenda kuokota huko mpira mbali.
Ndio eka eka.
Lakini yes, lakini kwa siku ya leo tumeona kabisa ile well composed, yani alikuwa kadri anavyozidi kwenda ndo anazidi kuwa mtulivu.
Ndio kuchukua mpira kwenye uwanja wa Rabiombe. Concentration inazidi kuongezeka.
Kadri anavyozidi kuingia kwenye box ndo anazidi kuwa mtulivu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni jambo la heri sana, ni jambo zuri sana ambalo anatakiwa sasa yawe na mwendelezo wake.
Fantastic. Mwendelezo.
Consistency sasa ndo tunaitaka.
Yeah.
Aliyokuwa anaizungumzia mwalimu Steven Barker. Yaani ile consistency.
Ndio tunaita mwendelezo.
Yes, ndo tunayoitaka, mwendelezo.
Yeah.
Kwa hiyo tunatamani mechi ijayo afanye tena, inayokuja afanye tena. Yes.
Kona. Tukiongelea dakika za nyongeza nyingi, sita ziongezwe.
Ndio.
Sasa kwenye ile dakika ya 5 ile wanafanya poor clearance Fountain Gate.
Yes. Ndio.
Wamefanya kosa ambalo Simba walilifanya kwa Dodoma.
Ndio.
Wakaconcede chuma ya kwanza. Chama kwa mara ya kwanza anaifunga Fountain Gate. Jicho lako kwenye ile goli.
Ukiangalia kwenye lile goli
Yeah.
linafanana kabisa na goli ambalo Simba walifungwa dhidi ya Dodoma.
Absolutely. Kwenye FA.
Yes, yeah. Kwenye FA.
Yeah.
Yeah, mechi ya mwisho ya Simba yeah, ilikuwa ni kwenye CRDB Federation Cup.
Yeah. Yeah.
Unaona kabisa ni unapigwa mpira wa kwanza unakuwa cleared. Sasa ile second ball mnafanya nini?
Mnafanya nini? Yes.
Mnashindwa kuclear, wanaopata wapinzani, wana strike goli.
Watu wanachukua.
Kwa hiyo ulipigwa mpira mzuri, beki wa Fountain Gate akaondoka kwa kichwa, ukarudi ukamkuta Clatous Chota Chama kwenye maeneo yake yale ambayo utulivu wa Clatous Chama kwenye lile eneo ni zaidi ya maji ya kwenye mtungi yanapotulia.
Ukadondo. Ukazagazaga. No. Tulia sana. Chagua posti tu.
Yes. Yaani utulivu wa hali ya juu. First touch nzuri, anachagua posti kule pembeni kabisa na mguu.
Kauanua. Umeenda kule.
Yeah, na mguu wake wa kushoto, weak foot ile.
Kule wanaita. Wanaitaga wapi kule?
Kule anapotagia njiwa kule. Yes, kwa hiyo unaona kabisa yani ni
Bonge moja la goli.
bonge moja la goli. Yeah, yes, inatokana na ile poor clearance.
Yeah, afu goli muhimu kwa sababu ndio lilikuwa linafungua game. Yeah.
Yes.
Yeah, very poor clearance.
Yeah, wame clear then second balls wameshindwa kuiwin.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wame clear na uzuri ni ukiwa na wachezaji ambao wana IQ kubwa ya mpira ndio utaona kwenye maeneo kama yale.
Yeah. Ndio.
Yaani wanakuwa wanacheza wana anticipate kwamba huu mpira ukienda hivi, what if ukija hapa?
Okay. Utaweza kurudi hapa.
Yes, utaweza kurudi hapa.
Anticipation.
Kwa hiyo ile anticipation yao ya kukaa kwenye yale maeneo yale ndio unawapa nafasi ya kufanya maamuzi sahihi zaidi.
Yeah.
Yes, kwa sababu alijua tu ukishakuja hapa mpira anafanyaje?
Tarudi.
Before haja receive anajua tu hapa touch ya kwanza nitaweka hivi then I will score.
Ya pili itakuwa hivi. Yeah.
Yes, ya. Kwa bonge moja la goli.
Yeah.
Ametuliza moja, akapasia pembeni kabisa nyavu, akamwacha mlinda mlango hana la kufanya.
Okay. Hana
Ndio.
hapo pale hata Chama asingeweza. Anicet Aura alikuwepo eneo la tukio.
Yeah, Anicet Aura alikuwepo pale.
Na yeye ndo alimhold yule defender yule.
Yeah. Yeah, yes. Kwa hiyo unaona ni wote ni IQ hiyo. Yaani kwamba yeye anajua nani, yani anticipation yake anajua hapa mimi nikikaa hapa itakuwa hivi.
Yeah, hiyo Chama pia. Yeah. Okay, yeah.
Yes.
Very good goal. And important too.
Goli zuri kabisa. Yes, kwa sababu unajua ndio ilikuwa dakika zinaenda mwishoni.
Yeah. Mwishoni kabisa.
Yes, yeah. Naamini kama ingekuwa wangekosa pale ndio mpira ungeishia pale pale. Yeah, lakini uzuri ni kwamba timu hasa hizi timu zetu kubwa hizi concentration yao inakuwa ni kubwa ya hali ya juu.
Yeah.
Tofauti na hizi mid table teams kama Fountain Gate walikuwa wanaona 45 dakika zimeongeza, dakika zishaisha.
Okay. Yeah. Sijaishi.
Kwa hiyo concentration inapungua.
Watu wana switch off.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ukisha lose concentration hasa hasa kwenye zile dakika za mwisho za kipindi cha kwanza au dakika za mwisho za kipindi cha pili, timu kubwa lazima zitatumia madhaifu yako.
Yeah. Yeah. Adhibiwa tu. Yeah.
Yes, yeah. Kwa hiyo Simba walionyesha ubora wao mpaka dakika ya mwisho wa kipindi cha kwanza.
Mpaka dakika ya mwisho. Yeah.
Ya, na Fountain Gate walionekana kidogo ku lose focus kwenye zile dakika.
Wakawa sheki. Yeah.
Yes, kwa hiyo wakawapa nafasi Simba kupata bao la kuongoza dakika za mwishoni kabisa za kipindi cha kwanza.
Kama mwishoni kabisa. Yeah.
Yes.
Na pale walifanya makosa mawili. Kosa la kwanza waliruhusu cross.
Ndio.
Cross ikapigwa. Haikufika kwa mwalimu na nani na fullback mwenzi, na fullback wake.
Yes.
Waka clear. Kosa la pili ndio lilikuwa kwa clear.
Waka clear.
Kwa hiyo wali switch off kuanzia kwenye cross.
Kosa la pili ilikuwa ni clearance.
Yeah, wali switch off kwenye imeisha.
Yes. Yes. Walijua imeshaisha.
Mtu aka attempt cross.
Lakini kumbe ndio.
Yeah. Goli la pili Libasegei. What a goal. Amefunga goli leo. Mara mwisho Libasse kufunga. Unakumbuka?
Yes, alifunga dhidi ya KMC.
Alifunga KMC.
Yes.
Yeah, kwa tangu wafunge KMC amepata nafasi ya kufunga tena leo.
Ndio.
Na goli alilofunga leo. Ameutoa mpira nje ya D kule, upande wa pembeni kushoto kwa goalkeeper ame drive.
Yaani
Wanasema anatoa pasi hatoi. Mpaka kwenye sita anamchagulia kipa.
ana wanao ile. Yaani vile ndio vitu ambavyo tunajua kwamba ana uwezo wa kuvifanya kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Libasse Gueye. Sijui anakumbana na nini hapa katikati, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao I say ni mchezaji ambaye kuchukua mpira mguuni kwake akiwa ameudribble hivi ni ngumu mno.
Ndio. Yeah. Ni ngumu. Yeah.
Labda umfanyie faulo.
Labda umfanyie.
Yaani ana namna mpira anavyodribble, anavyokusanya mabeki, alafu anavyoficha mpira.
Yeah.
Yaani ni ngumu sana kuchukua mpira ukiwa mguuni kwake. Leo tumeona hilo. Ya, amepasiwa pasi akiwa kwenye msitu wa watu, akawachambua, akaingia hadi kwenye box. Alipoingia kwenye box, yeah, I'm the man. Mimi ndo boss.
Wewe ndo unakuwa wewe ndo boss.
Niguse refa afunike tuta.
Tuweke.
Kwa akawa na niweke kambani.
Au niache niweke kwenye
Kwa hiyo akawa alipoingia kwenye box akaongeza utulivu.
ongeza utulivu.
Kaongeza utulivu, then yani akafanya kama amejitengea kidogo hivi hadi anaingia kwenye sita, kwa hiyo akawa amepata engo nzuri ya kushoot.
Ya kushoot. Na upande mzuri wa mguu pia.
Yes, ile kwenye strong foot yake.
Yeah. Yeah.
Ya, aka strike vizuri pembeni kule, mlinda mlango ni ngumu pale, utamlaumu bure tu, hana cha kufanya.
Hana cha kufanya.
Yes, kwa bahati nzuri, bahati mbaya kwa Fountain Gate, chuma kikaingia kambani.
Yeah. Yeah.
Bao la pili wanapata Simba Sports Club.
Bonge moja la goli.
Hiki kitu kinanikumbusha game iliyopita dhidi ya Dodoma kwenye CRDB. Kuna tabia fulani nimeanza kuiona kutoka kwa Simba. Sasa dakika 15 za kipindi cha pili wanavyorudi.
Wanavyorudi pale.
Game ya Dodoma Jiji walirudi wakapata goli kama dakika 53 54 hivi.
Na leo ilikuwa 53.
Ya, kama sijakosea. Leo dakika 53 wamepata tena goli.
Ilikuwa 53.
Kwa hiyo wanaonekana wakirudi hizi dakika 15 za kipindi cha pili, yani wanakuwa wanakuja na pressure kubwa sana. Sijui wanaambiwa nini vyumbani.
Wanautaka kweli.
Sijui kocha anawaambia nini, lakini kuna kitu cha tofauti nakiona kwenye hii Simba hasa hasa wakirudi kipindi cha pili.
Okay. Okay.
Tofauti na Simba kidogo ya mechi kadhaa zilizopita hapo.
Yeah.
Yes, yeah. Yani unaiona kabisa Simba ya kipindi cha pili wakirudi pale wanakuwa wana moto wa hatari. Yani wanakuwa wako very sharp.
Yeah.
Yani unaona ile speed ya mchezo inakuwa kubwa, ufanisi wa matendo wanayoyafanya unakuwa ni mkubwa mno.
Yeah. Unaongezeka.
Yes.
Yeah.
Yeah, nahisi kama kuna kitu kocha anawaambia basi aendelee kuwaambia hasa hasa kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo.
Hicho. Yeah. Yeah. Kumaliza biashara mapema.
Yes, yani asiwe tu anawaambia pale kwenye half time. Yani awaambie kuanzia mwanzo.
Kuanzia first half pale.
Yes.
Yeah.
Kabisa.
Umeongelea ufanisi na utulivu wakati Elie Mpanzu anaingia kwenye box la Fountain Gate.
Yes, Libasi.
Pale huwa mara nyingi huwa inakuwa vice versa.
Ndio.
Mchezaji anapozidi kusogelea goli, pressure inazidi kuongezeka, concentration inashuka.
Yeah. Pressure inazidi kuongezeka, concentration inapungua.
Ehe, lakini yeye Libasse alichokifanya ni kinyume chake. Yaani anaingia kwenye box ndio utulivu kuongezeka.
Ni kinyume chake. Yaani kadri alivyokuwa anazidi kuingia kwenye box ndo unazidi kuona composure yake na utulivu wa hali ya juu. Yes, hadi nimekuwa impressed sana na ile goli kwa sababu yani ni vitu ambavyo kidogo hapa kwenye mechi kadhaa nyuma alikuwa tunavikosa.
Yeah.
Yaani alikuwa akishafika maeneo yale analibutua, tunaenda kuokota huko mpira mbali.
Ndio eka eka.
Lakini yes, lakini kwa siku ya leo tumeona kabisa ile well composed, yani alikuwa kadri anavyozidi kwenda ndo anazidi kuwa mtulivu.
Ndio kuchukua mpira kwenye uwanja wa Rabiombi. Concentration inazidi kuongezeka.
Kadri anavyozidi kuingia kwenye box ndo anazidi kuwa mtulivu.
Yeah.
Yes, kwa ni jambo la heri sana, ni jambo zuri sana ambalo anatakiwa sasa yawe na muendelezo wake.
Fantastic. Mwendelezo.
Consistency sasa ndo tunaitaka.
Yeah.
Aliyokuwa anaizungumzia mwalimu Steven Barker. Yaani ile consistency.
Ndio tuna mwendelezo.
Yes, ndo tunayoitaka, muendelezo.
Yeah.
Kwa hiyo tunatamani mechi ijayo afanye tena, inayokuja afanye tena.
Yeah.
Yes.